Karibuni wanafunzi katika kipindi cha session 5 ya Medical Care Conditions, ambapo leo hii tutaona session 5 ambapo kipekee tuta discuss au tutaona nursing care of patient with rheumatic heart disease. Hii ni mojawapo ya magonjwa yanayoathiri maeneo ya moyo. Kama ilivyo kawaida, kabla ya kuendelea na session yetu hii, tuna learning task chache ambazo unaweza kuzifuata. Ya kwanza utaweza kuelezea concept ya rheumatic heart disease. Ya pili identify causes of rheumatic heart disease. Ya tatu utaelezea pathophysiology of rheumatic heart disease. Utaweza kuelezea signs and symptoms of rheumatic heart disease, diagnostic measure, na mwisho utaweza ku give care to patient with rheumatic heart disease. Hizo ndizo learning task ambazo utaweza kuziaccomplish kufikia mwisho wa kipindi chetu hiki. Sasa tuone what is rheumatic heart disease. Rheumatic heart disease is a chronic condition ambayo inatokana na rheumatic fever. Rheumatic fever ni inflammation disease ambayo inaathiri valve za moyo, na mara nyingi zile valve za moyo zinapata scars, zinapata kovu na zinapata deformity, na mwisho wa siku zinashindwa kufanya kazi vizuri. Tutakuja kuona baadaye what happens mpaka mtu anakuja kupata rheumatic heart disease. But is a chronic condition resulting from rheumatic fever. Na rheumatic fever ni inflammation disease of the heart, na ambayo ina involve layer zote za heart, na mwisho wa siku zile layer za heart zinakuwa zinapata scar au kovu na deformity, na mwisho wa siku zina involve valve na moyo unashindwa kufanya kazi vizuri. Ukiangalia hapa kuna picha inakuonyesha kuna normal mitral valve ambayo iko open, na upande wako kulia kuna valve ambayo imekuwa nini, inflamed. Ukiangalia normal inaweza kupitisha damu vizuri, lakini ile ambayo iko inflamed damu inaweza kupita kwa tabu sana. Basi slide zinazofuata tutaona nini kinachotokea katika hiyo rheumatic heart disease. Ukiangalia picha inayofuata hapo pia nayo inakuonyesha normal valve na diseased valve ikiwa iko open. Normal valve ambayo iko open unaiona kabisa jinsi ilivyo, lakini diseased valve ambayo iko open kuna kama kuna scar, kama kwa deformity hivi, kiasi kwamba hata damu kupita inapita kwa tabu sana. Na chini yake kuna normal valve ambayo iko closed. Iko closed unaiona kabisa kwamba hii ime close, lakini hii ambayo iko closed ime close, lakini itaruhusu damu kupita. Kwa hiyo tunaona ndio what is happens when mtu anapata nini, rheumatic heart disease, kwamba zile valve zinakuwa scarred, zinapata scars, zinapata kovu na zinakuwa deformed, haziwezi kufunga au kufungua kadri inavyotakiwa kadri ya mahitaji ya moyo. Causes and risk factor. Mara nyingi mtu anayepata streptococcal infection of the upper airway, streptococcal infections, anapata hawa bakteria wanaovamia upper airway. Asipotibiwa ipasavyo, wale bakteria wanaweza wakaenda wakavamia zile valve of the heart. Lakini pia kama mtu akishapata history ya rheumatic fever, rheumatic fever inasababishwa na hawa bakteria group A beta streptococcus hemolytic, wanaleta rheumatic fever ambayo inavamia joint za kwenye miguu, joint za kwenye valve za kwenye heart, central nervous system na kadhalika. Lakini pia family history, in case kama katika familia kuna mtu alikuwa na shida ya hii rheumatic fever, wewe pia unaweza ukapata au mtu anaweza akapata hii rheumatic fever. So those are the causes and the risk factor. Risk factor ni family history na history of rheumatic fever, but causes, major causes ni streptococcal infection with the upper airway, kwenye throat, mafua kwenye koo. Tuone sasa pathophysiology inakuwa vipi ya rheumatic heart disease. Tumesema kwamba huu ugonjwa mara nyingi unasababishwa na bakteria anaitwa group A beta hemolytic streptococcus. Hawa wenyewe wanapomuingia binadamu wana induce antibody. Sasa mwili unapopata hawa group A beta streptococcus una induce antibodies ambazo lengo la msingi ni kudestroy hawa group A beta hemolytic streptococcus. Lakini sasa hawa group A beta hemolytic streptococcus wataenda watajificha katika joints, katika heart, katika connective tissue, katika skin, katika nervous system. Sasa zile antibodies ambazo mwili unazalisha kuweza kuwapiga group A beta hemolytic streptococcus, group A beta hemolytic streptococcus microorganism hawa, badala ya kuwapiga wadudu zinakwenda ku damage zile protein ambazo kwenye connective tissue nimesema za moyo, joint, skin na nervous nini tissue. Ni kwamba hawa wanadanganya. Yaani wale group hawa bacteria wana protein same with the protein ambazo zipo katika heart, katika joint, katika skin, katika nervous system. Sasa mwili Badala ya kwenda kuwapiga wale group A beta hemolytic streptococci, unadanganyika na unakwenda ku react na ile protein ambayo ipo katika connective tissue, katika heart, katika joints na katika nervous system. Na katika heart sasa, ile antibodies ambayo imedanganywa, imepigwa chenga, ina damage zile valve, ina damage zile valve na zile layer za moyo ambazo ni pericarditis, endocarditis na myocarditis. Kwa hiyo unajikuta kwamba mtu anaweza kupata nani rheumatic heart disease, anaweza kupata hizi pericarditis, anaweza kupata endocarditis, anaweza kupata nini myocarditis. Hivyo ndivyo inavyotokea. Sasa hapo what happens baadaye? Baada ya kuwa mwili umepigwa chenga, umedanganywa kwamba hao group A beta hemolytic streptococci wanatakiwa wavamiwe, lakini zile antibodies za mwili zikavamia zile proteins kwenye connective tissue. Inapotokea sasa ni kwamba white blood cells zinakwenda katika endocardium, na ndio fahamu kwamba kazi ya white blood cells ni kuprotect mwili, na zile white blood cells zinasababisha nini? Inflammation na debris pale katika zile valve. Mwisho wa siku kinakuwa ni kidonda, alafu kinapata nini? Scar. Kwa hiyo ile inflammation process ikiisha, pale kwenye ile eneo pana tissue inakuja kureplace, inaitwa nini? Fibrous nini tissue. Na fibrous tissue hii ina thickens nini zile valve na ina shorten nini chordae tendineae. Chordae tendineae ni tendons ambazo zinashikilia nini moyo. Sasa mwisho wa siku hizi tendon ambazo zinashikilia moyo nazo zina loose, alafu zile valve zinashindwa kufunga na kufungua kama inavyotakiwa. Kwa hiyo pathophysiology ni kwamba rheumatic heart disease inasababishwa na group A beta hemolytic streptococci au organism ambao wanaingia kwa binadamu kwa njia ya koo, lakini wao wana protein yao, ile protein yao inajivika gamba kwamba ni protein ya kwenye mwili. Kwa hiyo inapoingia inakaa kwenye maeneo ni ule antibodies zina react, zikisha react, badala ya kwenda kumpiga ile group A streptococci inakwenda kupiga zile proteins ambazo katika joints, katika heart, katika central nervous systems na maeneo mengine. Na mwisho wa siku sasa response inatokea ni kwamba kwenye moyo pale ile white blood cells inakwenda pale kushambulia wale protein na kusababisha kidonda, na ile kidonda kinasababisha nini? Kovu, na ile kovu inasababisha tissue ambazo ni fibrinous, na mwisho wa siku zile valve zinakosa nguvu ya kufanya kazi, kufunga na kufungua. Hivyo ndivyo ambavyo rheumatic heart disease inatokea. Kuna picha hapo inakuonyesha normal valve na valve ambayo ina rheumatic. Unaona ya kushoto ni normal mitral valve, haina stenosis, lakini ya kulia unaona rheumatic valve ambayo nini ina stenosis. Ni kwamba katundu kamekuwa kadogo sana kiasi kwamba damu kupita inakuwa nini ni shida, na katundu hapo kanaweza kakabaki hivyo open kwenye closing na open, kufunga kafungi, kufungua kafunguka, kanabaki hivyo, kwa damu inapita na kutoka na inaathiri utendaji kazi wa moyo. Dalili za mtu mwenye rheumatic heart disease, ya kwanza ni heart murmurs or murmurs of mitral. Heart murmurs ni ile sauti ambayo unaisikia mtu akiwa na shida ya moyo kutokana na rheumatic heart disease au akiwa na shida ya moyo. Kwa kawaida hiyo heart murmurs huwa haisikiki kwa mtu ambaye nini hana shida ya moyo. Lakini pia anaweza kupata nini aortic regurgitation, kwamba ile damu inapoenda kwenye aortic inarudi tena ilikotoka, au akapata nini mitral stenosis. Lakini pia anaweza kupata cardiac failure au cardiac enlargement kwa sababu ya myocarditis. Unakumbuka zile layers za heart zilikuwa zimekuwa involved, kwa hiyo mtu anaweza kupata heart failure au cardiomyopathy. Lakini pia anaweza kupata pericarditis ambayo inasababisha nini muffled heart sound. Muffled heart sound ni sound ambayo unaisikia endapo kuna resistance, kama mtu ana obesity hivi, ukiweka stethoscope ile sauti ya heart uisikii, unasikia kama hivi, usikii sauti ya kama halisi inavyotakiwa. Lakini anaweza pia kupata chest pain, pericardial effusions, anaweza kupata swelling ya joint, anaweza kupata shida ya kutembea, na akapata redness au inflammatory process ya nini ya joint. But also anaweza akapata central nervous system manifestations, ugonjwa unaitwa nini? Sydenham's chorea. Huu ugonjwa tunasema kwamba hawa organisms hawa pia wana react katika nini central nervous systems. Kwa hiyo anaweza akapata shida katika kutembea, movement ya face na limbs, anaweza akapata weakness ya kutembea, anaweza akapata disturbance ya speech na gait, yani hawezi kuongea vizuri, hawezi kusimama vizuri. Lakini pia anaweza akapata uvimbe katika joints, ka uvimbe kanakuwa kadogo, ni kanakuwa kagumu, painless, lakini kameonekana katika joints, especially katika magoti, katika mikono na katika nini elbow. Kama kawaida anaweza kupata fever, anaweza kupata weight loss, fatigue, palpitations, chest pains na joint pain.
Hizo ndizo dalili za mgonjwa mwenye rheumatic heart disease. Diagnostic ni kawaida history and physical examination of the patient. Una take history kama ashaye kuugua mafua, ugonjwa wa koo, alafu unafanya physical examination kusikia heart sound, heart murmurs, muffled heart na kadhalika. Lakini pia unaweza ukachukua swab, ile throat culture, ukachukua swab, sterile swab ukaweka kwenye throat, ukapeleka maabara, tukaona ni kitu gani ambacho kimekuja pale. Lakini pia maabara wanaweza kupima wakapata nini, kutumia nini antigen test for group A nini streptococcus waka define. Lakini pia ukichukua damu inawezekana ESR, white blood cell count na C reactive protein zimeongezeka kwa ajili ya nini, ya inflammation au infections ambazo ESR na white blood cell count zimekwenda pale zinaongezeka kwa sababu kwamba wamekwenda nini kufight against infections. Chest x-ray inaweza ikaonyesha moyo umevimba. Ukifanya echo inaweza kaonyesha hizi valve insufficiency and pericardial fluids or thickenings, na pia unaweza kufanya nini ECG ikakuonyesha jinsi gani moyo umepata nini tatizo. So hizo ndizo diagnostic measure za mgonjwa mwenye rheumatic heart disease. Tuone care ya huyu mgonjwa. Huyu mgonjwa utampa antibiotics kama tulivyoona kwamba ugonjwa unasababishwa na bakteria hii group A beta hemolytic streptococcus, utampa antibiotics, lakini pia unaweza kumpa anti-inflammatory agents au kwa ajili ya kurelieve pain na inflammatory process, kumonitor vital signs, kumonitor food intake, pia apate nini bed rest, kupunguza moyo kufanya kazi na kupunguza metabolic needs ya moyo. Kumbuka kwamba the more anafanya kazi nyingi ndivyo ambavyo moyo unafanya kazi nyingi, kazi kubwa sana ya kupump blood, na pia anavyohitaji nini metabolic needs inakuwa kubwa, na metabolic need inapokuwa kubwa inakufanya moyo ufanye kazi kubwa sana, so apate nini rest. But also kwenye shida ya joints unaweza ukaposition careful, uka apply it au ukampa hizi dawa za maumivu kama aspirin na nyinginezo. Lakini pia mfundishe mgonjwa kwamba lazima apate matibabu mapema anapopata matatizo ya koo, kwamba ukiona mafua au koo linakereketa au linauma, ni vizuri ukaenda kupata matibabu na ukaweza kuyamaliza matibabu, kwa sababu the more unavyochelewa ndivyo ambavyo hali inakuwa mbaya zaidi. Na msisitize aweze kumaliza dozi ambayo ameweza kuianza, na pia umfundishe kuhusu chakula bora, masuala ya usafi na kuweza kupumzika. Hiyo ndiyo care ya mgonjwa mwenye rheumatic heart disease. Sasa kumalizia kipindi chetu tunasema kwamba rheumatic heart disease ni disease au ni chronic condition ambayo inasababishwa na nini? Na rheumatic fever. Rheumatic fever ni inflammation disease of the heart ambayo ina involve nini? Layer zote, na inasababisha nini? Scarring and deformity of the heart valve. Na rheumatic heart disease is mainly caused by the streptococcal infections of the upper airway. Streptococcal infections of the upper airway, wale ambao ni group A beta group streptococcal wanapoingia katika upper airway wanakwenda katika mwili, alafu wana mdanganya ule mwili kwamba ile protini yao ni sasa na protini katika mwili, lakini mwili na wenyewe una react, unakwenda kuzivamia zile protini bahati mbaya, yani bahati mbaya, na ina damage valve za kwenye heart, kwenye joint, kwenye skin na kwenye central nervous systems. So that's all about rheumatic heart disease. Karibu kwa maswali, kama kuna sehemu hapo hujaelewa unaweza kuweza kuuliza. Asanteni sana kusikiliza, siku njema.